Haya, Yanga mambo yako safi, na taarifa zilizopo ni kwamba Profesa Nabi kama ambavyo wenyewe wanamuita anasema kwa sasa Fiston Mayele kama anahitaji ulinzi sasa vipi ama kwa nini anasema hayo? Anasema Yanga ikiwa ina wachezaji wengi majeruhi ikiwemo Saido Ntibazonkiza, Khalid Aucho, Jesus Moloko na wengine, au ni kutokana na wachezaji wetu kulindwa. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kulindwa kwa maana na waamuzi kutokana na kile ambacho kinatokea. Tafasiri inaitwa kwamba wamekuwa pia wakiwakamia wachezaji hao. Liko vipi vipi hili? Karibu sana, nitakufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama kwanza ndo umeanza kutufuatilia, na ukifanya hivyo basi taarifa hizi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote pia wa karibu yako. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamu, wote tuweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Haya bwana, kasi ya Fiston Mayele inawatisha pia wapinzani kwa namna ambavyo anafanya vizuri. Kasi pia hii inawafanya timu nyingine zinapokuwa zinakutana na Yanga kwa makini zaidi, kuongeza umakini namna ya kuweza kumzuia au namna ya kuweza kumkabili Fiston Mayele ili asiweze kuweza kupeleka madhara kwenye lango lao. Sasa hii kasi ambayo yuko nayo katika ufungaji wa mabao kwa msimu huu, ameibuka kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ambaye ameweka wazi kuwa nyota huyo amekuwa na wakati mgumu akikamiwa na wapinzani, kwa maana watu wanakuwa wamempania sana, na kuomba mamlaka zinazohusika na usimamizi wa michezo kuweza kumlinda Fiston Mayele dhidi ya mabeki au wachezaji wa timu pinzani. Na tangu amejiunga na Yanga tunafahamu mwanzoni mwa msimu huu Mayele amekuwa na moto wa hali ya juu, ambapo kabla ya mchezo wa jana dhidi ya Geita, kabla ya mchezo ambao alicheza dhidi yao na Geita, tayari alikuwa ameshakwisha kuhusika kwenye mabao 12 ya Yanga kwenye ligi kuu bara pekee. Ni mabao 12 kwenye ligi kuu bara peke yake, na alikuwa amefunga mabao 9 na kuweza kutoa asisti 3 kwenye michezo ambayo alikuwa ameshakwisha kuweza kuicheza. Na mshambuliaji ambaye anaongoza safu ya ushambuliaji ndani ya Yanga, na katika michezo mbalimbali tumemshuhudia akiendelea kuweza kufanya vizuri, ikiwemo mchezo ambao alicheza dhidi yao na Geita juzi na akaibuka mfungaji pia kama ilivyo kawaida, alifanya vizuri, tulishuhudia kiwango chake bora kilichoonekana. Na mnukuu hapa, kocha anasema hivi: ni kweli tunakabiliana na ukweli kwamba ligi ya msimu huu ina ushindani mkubwa na kila timu inapambana kuhakikisha inafanya vizuri na kupata pointi katika kila mchezo wanaocheza, lakini kuna wakati vita hizi za uwanjani zimekuwa zikisababisha majeraha yasiyo na ulazima kwa baadhi ya wachezaji wetu muhimu. Anasema kwa mfano kwetu mchezaji kama Mayele amekuwa akichungwa sana na walinzi wa wapinzani, kwa maana ya timu pinzani, na kusababisha wakati mwingine awe wakati mgumu na habari ya kuweza kupata na hatari ya kuweza kupata majeraha ambayo anaweza kuwa pigo kwetu. Hivyo nadhani litakuwa jambo jema kama mamlaka Tanzania katika mchezo wa ligi kuu bara uliopigwa na uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam, ambao walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao Ni kwenye mchezo ambao ulipigwa dhidi yao na Geita, kumradhi, ambao ulipiga pale CCM Kirumba pia, lakini pia baadhi ya matukio ambayo yalionekana kwenye mchezo ambao Azam ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam, ambapo ulikuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania, na tulishuhudia pia namna ambavyo kiwango cha mchezaji wa zamani wa Yanga Metacha Mnata ambaye aliweza kuweza kuondoka na clean sheet kwenye mchezo huo. Lakini pia kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda, kocha Nasreddine Nabi anasema kwamba wachezaji wanahitaji kuweza kupatiwa ulinzi, kwa maana ya kuweza kuangaliwa zaidi ili kuepukana na majeraha yasiyokuwa ya lazima wanapokuwa wapo mchezoni. Wewe unasemaje na mtazamo gani kuhusiana na hili? Karibu sana, utaacha maoni yako, mimi nitakuwa na kazi ya kuweza kupitia kila ambacho tutakuwa umeweza kuweza kukiandika na kufanyia kazi kwa ukaribu zaidi, na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, basi jiunge kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
C'est pas donné à tous les joueurs en Afrique de jouer en Europe, dans de bons clubs en Europe. S'il n'a pas bien commencé début de saison, etc., c'est parce que peut-être il n'était pas dedans à 100%. Il n'a pas compris exactement ce que je lui demande de lui. Maintenant, avec le temps, il a compris et c'est un exemple vraiment pour tous les autres joueurs. C'est un exemple non seulement dans le jeu, mais aussi dans le leadership, dans l'équipe et tout ça. Et il est vraiment en train de bien aider notre équipe à être performante et à marquer. Et franchement, je le remercie et je le félicite pour cela.
Anasema kwa mchezaji kama Saido ni mchezaji mkubwa kwanza, na sio rahisi kwa mchezaji wa Afrika kwenda kucheza Ulaya. Ukitoka Afrika kwenda kucheza Ulaya, ina maana tayari una kiwango kikubwa sana. Kama mwanzoni labda alikuwa hayupo, hakuwepo mchezoni, ni vitu vidogo tu ambavyo labda alikuwa hajamuelewa, hajaelewana na kocha, lakini toka arudi mchezoni, so ana mchango mkubwa sana wa kusaidia timu. Hata nyinyi wenyewe huwa mnaona performance yake ni nzuri sana na ni kubwa. Anampongeza na kumshukuru kwa kazi ambayo anayoifanya.
Pour Mayele, moi je ne vais pas vraiment parler des chiffres, combien de buts il a marqué. Moi je veux juste dire que Mayele, c'est un garçon très gentil, quelqu'un de très très sérieux, qui travaille, qu'avec toute je veux dire, la popularité qu'il a dans toute la Tanzanie, avec le supporter et tout ça, il reste les pieds sur terre, il est le premier à l'entraînement, il se donne à 100% à l'entraînement, et c'est les signes des grands joueurs, cela. Il est modeste, il est humble, il répond que par le travail, et franchement aussi, c'est une grande chance pour Yanga d'avoir un joueur comme Mayele, et j'espère que Dieu